Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza.
Kansa. Asante. Leo hapa Ocean Road katika taasisi ya saratani ya Ocean Road tumeshuhudia kusaini mikataba ambako kumefanywa, na mikataba ambayo imesainiwa leo ni kwa ajili ya mradi ambao unakuja kushughulika na tatizo zima la saratani. Mradi huu ambao una gharama ya takriban bilioni 33.8 ambao umefadhiliwa na serikali ya Ufaransa kupitia shirika lao la maendeleo, utatekelezwa na hospitali ya Aga Khan, lakini pia na hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road pamoja na hospitali yetu ya kanda ya Bugando. Lakini pia utasimamiwa na kuratibiwa kwa karibu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na pia utatekelezwa kwenye mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Mwanza, na utahusisha vituo vya ngazi ya chini vipatavyo takribani 100. Vituo hivi vya ngazi ya chini kisema namaanisha zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali za wilaya pamoja na mikoa. Lakini kikubwa katika mradi huu tunachokiangalia ni kuona namna ambavyo tutakabiliana na tatizo la saratani ambalo limekuwa likiongezeka siku hadi siku. Kama serikali kwa upande wa Wizara ya Afya kuna mengi ambayo yamefanyika katika kinga, katika tiba. Machache tu katika kinga, tumeona tukianzisha chanjo ambayo inazuia saratani ya mlango wa kizazi kwa wasichana, lakini pia tuna vituo ambavyo vinapima saratani, upimaji ule wa awali au ugunduzi wa awali, ambapo tuna vituo zaidi ya 626 hapa nchini. Lakini vile swala la elimu limekuwa linatolewa. Lakini kuna wale ambao sasa wanakutwa na matatizo ya saratani. Tunafahamu kwamba taasisi yetu kubwa moja ni ya Ocean Road, lakini wananchi wako sehemu mbalimbali, wananchi wako nchi nzima, na ndio maana mradi huu umekuja kwa kushirikiana na wenzetu wa Aga Khan ili tuweze kuongeza wigo wa kutoa huduma za tiba, ikiwemo tiba mionzi, lakini pia tiba kemikali. Na katika mradi huu mambo ya msingi ambayo yatafuatiliwa ukiacha tiba, ukiacha kinga, ni pamoja na mafunzo kwa watumishi. Huwezi kutoa huduma za saratani kama huna watumishi ambao wamefundishwa vizuri wakaelewa namna ya kutoa hizo tiba. Lakini pia tunafahamu kwamba magonjwa ya saratani yamekuwa yakibadilika mara kwa mara, na tumeanza kuona saratani ambazo zamani hazikuwepo pia zikiongezeka. Hii inatuambia nini? Inatuambia kwamba ni lazima kama nchi sasa tujikite kwenye utafiti, kugundua je, kuna viashiria vipya vya saratani au kuna visababishi tofauti na ambavyo tulikuwa tunavifahamu. Kwa hiyo mradi huu pia utakuwa na sehemu kubwa sana ya utafiti, na utafiti huu utatumia takwimu zetu za ndani. Tumekuwa tukija na mikakati na miongozo ambayo ina takwimu, lakini takwimu nyingi tunazipata kutoka nje ya nchi. Sasa kwa mara ya kwanza tunataka tutumie takwimu ambazo zinatoka ndani ya nchi yetu wenyewe. Na zikitoka ndani ya nchi maana yake ni nini? Zitatuonyesha hali halisi ambayo iko ndani ya nchi yetu. Kwa maana hiyo mipango yetu, utengaji wetu wa rasilimali pia utazingatia matatizo ambayo yako ndani ya nchi yetu. Lakini pia nimalizie tu kwa kusema kwamba mradi huu kama tunavyoona unatekelezwa kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafahamu kwamba ili kuwa na maendeleo endelevu lazima sekta ya umma na sekta binafsi zifanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo sasa tutaona sekta hizi mbili zikifanya kazi kwa pamoja, kwa maana ya taasisi zetu, kuhakikisha kwamba Watanzania wanapatiwa huduma sahihi za saratani na tunawakinga na kuwalinda kabla hawajapata hizo saratani. Na tunatarajia pia kupitia mradi huu kwamba hata zile gharama za matibabu ya saratani kwa kiasi fulani pia zitakuwa zimeshuka, kwa sababu tutakuwa tumeunganisha nguvu serikali pamoja na sekta binafsi. Asante.
Hapa wote hapa tuliokutana hapa wote ni waumini, na kinachotukusanyisha hapa ni swala la ugonjwa wa kansa. Kansa ni tatizo ndani ya nchi yetu, na ugonjwa huu bado unaongezeka sana. Nilikuwa nanong'ona na mkurugenzi wa Ocean Road, ameniambia sasa hivi wanaona wagonjwa takribani 64,000 kwa mwaka, na hili ni ongezeko la wagonjwa takribani 30,000 kutoka mwaka 2015 ambapo waliona wagonjwa takribani 34,000. Na wagonjwa wengi ambao wanakuja hapa wamekuja wamechelewa. 70% ni wagonjwa ambao tayari kansa iko katika hatua ya mbali mbali zaidi. Lakini la pili, vifo vinavyotokana na wagonjwa huu vinakuwa vikubwa kwa sababu wamekuja wamechelewa sana.
Lakini tunakadiria vile vile kwamba tuna Watanzania takriban 42,000 ambao wanaugua ugonjwa wa kansa kila mwaka. Lakini wanaofika katika vituo vya kutolea huduma ya afya ni takribani 13,000 peke yake. Kwa hiyo tuna changamoto ya uelewa wa ugonjwa huu katika jamii, lakini vile vile tuna changamoto kubwa nyingine ya kuhakikisha kwamba matibabu yanapatikana, lakini yanapatikana kwa urahisi na kufikika. Hii nayo ni changamoto kwa sababu sasa hivi ni taasisi chache sana ambazo zinatoa huduma za matibabu ya kansa, na ndio maana utaona kwamba wagonjwa wengi ambao wanakuja hapa Ocean Road ni wagonjwa ambao wanatoka sehemu mbalimbali ndani ya nchi yetu, lakini gharama nazo ni kubwa sana. Kutibu mgonjwa wa kansa ya shingo ya kizazi akifika hapa mpaka apone ni zaidi ya milioni 5, na kutibu mgonjwa wa saratani ya matiti ni zaidi ya milioni 10. Sasa nini sisi kama serikali tumefanya? La kwanza, tumeendelea kuhakikisha kwamba tunajielekeza nguvu kubwa sana katika kukinga mgonjwa huu wa saratani. Na moja ambayo tumeweza kuifanya, kwa sababu tumeangalia saratani nyingi zinawahusu wakina mama, saratani ya shingo ya kizazi, saratani za matiti, na ndizo saratani ambazo zinaongoza, kuongeza panua wigo wa kutoa huduma za upimaji wa awali wa saratani hii. Zaidi ya vituo zaidi ya 300 kama alivyosema mkurugenzi wa tiba vinatoa huduma hii. Lakini tumeenda mbali, sasa hivi tumeanzisha chanjo ya kukinga mabinti dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi. Mabinti kati ya miaka 9 mpaka 14 wanapata chanjo hii, na serikali hii tunaitoa bure. Lakini tumekwenda mbali zaidi kwa wale ambao wameshapata ugonjwa huu wa saratani, serikali imewekeza katika utoaji wa huduma, na hizi huduma tunazitoa bure. Matibabu yote haya pamoja ndio tunasema kwamba saratani ya shingo ya kizazi ambayo inagharimu zaidi ya milioni 5, za saratani ya matiti na gharimu zaidi ya milioni 10. Gharama zote hizi serikali sisi tunazibeba, na kwa sababu kwa mujibu wa sera yetu kwamba matibabu ya kansa ni bure, na haya matibabu tunayatoa bure. Tumeongeza sana bajeti ya dawa katika eneo hili. Mpaka sasa hivi katika hospitali hii tu ya Ocean Road tunatumia zaidi ya bilioni 10 katika ununuzi wa dawa mbalimbali kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa huu. Lakini tumefanya uwekezaji mwingine mkubwa sana kuhakikisha kwamba taasisi yetu ya Ocean Road na taasisi nyingine ambazo zinatoa matibabu haya tunawekeza katika vifaa vya kisasa. Hapa tumenunua mashine za Linac Accelerator zaidi ya bilioni 9.5 tumezitumia, na serikali tayari tumeshatoa bilioni 14.5 kwa ajili ya ununuzi wa PET scan ambayo tunatarajia ndani ya miezi ikifika mwezi Aprili huduma hii sasa itakuwa inapatikana hapa Tanzania na kuifanya sasa nchi yetu katika matibabu ya kansa.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.